Kwema waungwana. Sasa leo nataka niongelee kuhusu virtual cards. Visual, wengine wanasema visual, wengine wanasema virtual cards, visual, virtual, kitu hicho hicho kimoja. Hizi ni kadi, ni kama kadi ya benki, lakini inakuwa haina, yani hauna ile kadi physical. Yaani kwa mfano kadi ya benki si unakuwa una kadi kabisa ambayo ni kale ka kipande. Sasa hii virtual cards maana yake ni inafanya kazi zile zile kama kadi ya benki, lakini yenyewe ni kadi ambayo ni visual, haishikiki. Yaani ni ya kidigitali, ni digital. Na mara nyingi hizi cards zina kwa mfano kwa Tanzania hizi cards zinamilikiwa na au zinaendeshwa na mitandao ya simu. Unaona hizi Vodacom, Airtel, sijui Tigo, sijui Yas, ehe, nyingi hizo virtual cards ziko huko, lakini naona mabenki nayo yameimprove sana siku hizi. CRDB pia wana Mastercard, Visual Mastercard ambayo inakuwa imeunganishwa na akaunti yako ya benki moja kwa moja, kwamba unaweza ukaitumia ile virtual card kufanya miamala kama ni online au ni sehemu yoyote, na ukalipa kupitia ile virtual card yako, na ile pesa inakatwa moja kwa moja kwenye akaunti yako ya benki. Sasa nataka niongelee hizi virtual cards, ni kuonyeshe umuhimu wake, namna zinaweza kutumika, lakini pia je, tofauti yake na hizi za kawaida zinazoshikika ni nini na faida zake. Vitu vingi vingi nitazungumzia randomly, lakini sasa tuanze moja kwa moja. Hizi virtual cards zinafanyaje kazi? Kwa sababu nishakuelezea virtual cards ni nini. Ni kadi kama kadi ya benki, lakini sio ya kushikika, inakuwa ni soft na inakuwa labda kwenye application au unaweza kuiaccess kupitia line ya simu kupitia zile USSD code. Nikisema USSD code nazungumzia zile code, kwa mfano kama unataka kuingia labda kwenye M-Pesa ile *150*00#, ile ni USSD code. Kwa hiyo kuna virtual cards ambazo unaziaccess hizi za mitandao ya simu ambazo unaziaccess kupitia USSD code, lakini kuna zingine unaziaccess kupitia mobile app na kadhalika. Sasa moja kwa moja faida yake ni ya kwanza kabisa ya hizi virtual cards au matumizi yake ambayo pia ndio hizo hizo faida. Virtual card una kwa watu wanaofanya mambo ya online, labda wanakulipia matangazo ya labda ya Instagram au hizo Facebook, matangazo yoyote ya online. Lakini pia wale wanaofanya online shopping, kama kuna watu waga wananunua wana order vitu labda AliExpress au Alibaba au eBay au Amazon, kokote kule ambao ni online store. Kule mara nyingi huwa wanataka hizi cards ambazo wao hawajui kama ni virtual card au ni kadi ya kawaida, lakini mara nyingi ukiwa unafanya hizo payment ambazo ni online unatakiwa uwe na card, ambao sasa uwepo wa hizi virtual cards umeturahisishia zaidi, hasa hasa kwa upande wa Tanzania, kwa sababu Watanzania wengi hawana, yani asilimia zaidi ya 80 hawana access ya benki, hawana kadi za benki, hawana account benki. Wengi wanatumia hizi mobile money, hizi M-Pesa, Airtel Money na kadhalika. Kwa hiyo sasa kwa zamani sasa ilikuwa ni lazima uwe na kadi ya benki kama ni CRDB, kama ni nini, ila ile benki ambayo ina kadi zake ambazo ni international, yani international cards ni zile Mastercard au Visa card, zile ni international ambazo zinaweza zikafanya transaction kokote. Kwa hiyo kwa zamani ilikuwa kama unataka kufanya miamala ya online lazima uwe na ile kadi ya benki ndo utaiweza kuitumia, na wanakata pesa moja kwa moja kutoka kwenye ile akaunti yako, ambao lakini pia inakuwa sio salama. Lakini sasa ujio wa hizi virtual card sasa umerahisisha yani kila kitu. Sasa hivi unaweza ukafanya online purchasing, ukalipia service mbalimbali. Unaweza kucreate ile kadi kwa we mwenyewe tu bila hata kwenda sijui kwenye labda shop yoyote Au Voda shop au Airtel shop, yani una create mwenyewe ukiwa at the comfort of your home. Sasa una createje? Sasa kwa mimi experience yangu mimi natumia virtual cards za hizi mobile networks kama kampuni tatu. Nina Visa card ambayo ni ya Vodacom ambayo inaitwa M-Pesa, inaitwa ya M-Pesa Visa card, lakini nina ya Tigo, ya Yas ambayo nimeifungua lakini naona bado haijaanza kufanya kazi kwa kipindi hiki, sijui huko baadaye. Na nilijaribu kuwasiliana nao wakaniambia bado ndo wanazifanyia improvement. Ila ukiingia kwenye application yao ya Yas utakuta kabisa kuna sehemu ya virtual card, unaweza uka create card pale, lakini sasa kwenye kuitumia ya kwangu mimi sijawahi kuitumia. Ila ya Visa card ya Voda ndo nimeitumia na iko the best. Hata kama kuna mapungufu madogo madogo, lakini ni the best. Na yenyewe unaicreate kawaida, unaweza uka download ile M-Pesa app, ile application ya M-Pesa ya Vodacom, au uka create kupitia zile USSD code. Unaona? Unaingia kama ni kwenye app utakuta kuna sehemu kabisa ya Visa card, utaingia pale, uta create card, watakuletea pale, watakupa card number, watakupa pia na tarehe na mwaka ambayo ita expire, kwa sababu hivyo ni vitu, hizo ni details muhimu ambazo unazijaza ukiwa unaenda kufanya transaction yoyote online. Lakini pia wanakupa CVV, zile namba tatu ambazo zinakuwa ziko nyuma ya kadi kule. Hizo ni details muhimu ukiwa unataka kufanya transaction yoyote, lazima uwe nayo. Kwa hiyo ni easy kama hivyo. Lakini pia kwenye USSD code ni hiyo hiyo nyota 150 nyota 00 reli, unaenda nadhani ni huduma za kifedha ndio, alafu kama sio huduma za kifedha ni lipia bili, alafu unaenda unachagua Visa card. Aha, hizo option hapo. Unachagua Visa card, kuna sehemu ya ku create pale, una create, basi wanakutumia kwenye message ile ya kadi namba yako, CVV pamoja na tarehe na mwaka ambao ita expire. Very simple. Lakini ukiacha ya Vodacom nimekuambia nyingine ni hiyo ya Yas, lakini na Airtel wanayo, ambayo yenyewe sijawahi kuitumia, sijawahi kucreate, lakini ipo. Kwa TTCL sijui kwa sababu sina line ya TTCL. Aha, lakini hii nyingine ambayo nimewahi kuitumia sasa hivi kuna Selcom. Kama mnaijua Selcom. Sasa Selcom wamekuja na kitu full package. Yaani wana kadi ya kawaida ambayo ni physical, lakini wanakupa zile virtual card ambazo ndio hizo soft kwenye app yao, lakini una download ya application ya Selcom, unajisajili. Kujisajili ni simple tu, unaingiza namba yako ya simu yoyote unayoitumia mtandao wowote, basi hiyo ndio inakuwa akaunti yako. Kwa hiyo ukitaka kuiaccess ile akaunti yako kwenye Selcom unatumia tu namba zako za simu na password. Unaona? Lakini yenyewe inakupa full options. Hizo virtual cards pia zipo hapo. Alafu wenyewe uzuri zaidi wako extra mile, hakuna huduma ambayo unaweza ukaikosa kupitia Selcom. Wenyewe wana all services, yani ni package ya kila kitu sehemu moja. Lakini sasa kuna utofauti hapa na watu wanatakiwa wawe makini. Kuna cards ambazo zimetenganishwa, yani inakuwa ni iko tofauti na akaunti yako ya pesa, lakini kuna cards ambazo zimeunganishwa direct na akaunti yako ya pesa. Sasa hii nayo ni changamoto kwenye masuala ya security. Kunakuwa kuna riski hapo, kuna riski kwa sababu online kuna mambo mengi yanatokea, huwezi kujua kule ulikoweka taarifa zako, labda wanashare na watu wengine au wamekuwa hacked, zile details zako zikasambaa kule. Kwa hiyo unaweza kushangaa watu wana process payment kutoka kwenye akaunti yako bila wewe mwenyewe ku authorize huo muamala, bila kuwa unaujua, bila kuwa wewe umefanya hiyo transaction.
Kwa hiyo inashauriwa mara nyingi chagua zile service ambazo virtual cards zao ziko separate, yani akaunti ya pesa iko separate na akaunti ya hiyo virtual card. Kwa mfano hiyo Visa card ya Vodacom iko the best kwa sababu yenyewe imetenganishwa. Yaani ukitaka kufanya miamala inabidi uhamishe pesa kutoka kwenye M-Pesa kuipeleka kwenye hiyo Visa card. Sasa ukishaipeleka kule kunasoma salio la ile pesa uliyohamishia, na unaweza ukafanya sasa muamala kwa uhuru kwamba hela itakayokatwa ni ile tu uliyoiweka, au hata kama itakuwa ni umeweka labda ni zaidi, basi kile kitakachobaki hata kikitokea kimepotea haikupi hasara wewe kubwa sana. Tofauti na hii mitandao mingine ambayo pia sina uhakika sana, lakini najua zenyewe akaunti zake ziko connected moja kwa moja na akaunti yako ya pesa. Yaani unakuta tuchukulie mfano M-Pesa, yaani ukute M-Pesa na ile Visa card zingekuwa ziko connected sehemu moja, na maana mtu akifanya muamala wanakata pesa moja kwa moja kwenye akaunti yako ya M-Pesa. Hiyo haiko salama na unaweza ukaibiwa pesa. Online kuna mambo mengi sana. Lakini nzuri niliyokusuggestia ni hiyo ya Visa card kwa sababu imetenganishwa na Selcom. Sasa Selcom nimekwambia ndio kubwa la wana. Selcom ni baba lao kwa sababu yenyewe ina hadi limit. Selcom unaweza ukaweka kiwango chochote unachotaka kwenye ile card. Lakini kuna sehemu ambayo unaweka limit kwamba nataka muamala nitakaofanya usizidi kiasi fulani. Kwa hiyo ikitokea chochote kule online, labda kuna pesa inatakiwa ikatwe ya ziada, ule muamala hautafanya kazi kwa sababu wewe kule tayari umeseti nini? Umeseti zile limitation zako. Kwa hiyo my suggestions, ya kwanza ni M-Pesa Visa card, ya pili ni Selcom Virtual Card. Sijajua kwa Yas, japokuwa na wenyewe nimeiona wameicreate, lakini sikuwahi kuitumia, na nilipiga simu kama nilivyokuambia, wakaniambia bado ina changamoto mbili tatu. Kwa hiyo hizo ndizo suggest ndio the best, na kama wewe ni mtu wa mambo ya online, kulipia services mbalimbali, kufanya shopping labda hizo AliExpress na huduma zingine zote wewe unazijua, ni rahisi zaidi kupitia Visa card ya M-Pesa na Selcom. Sasa Selcom ndio funga kazi. Sasa hapo poa, hapo tumemaliza kuhusiana na virtual card. Next segment hapo nakuletea kitu kingine hapo tujifunze chap. Asante.